Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na mtu anaitwa Mujrim. Yule bwana alikuwa na rafiki yake pale Makka, ni Muislamu. Yeye Mujrimu ni Yahudi, wala si Muislamu. Kamtembelea rafiki yake. Sasa ikifika wakati wa swala anajikuta yuko peke yake nyumbani, watu wote wanaenda kuswali msikitini. Akaamua Mujrimu na yeye aende msikitini, japokuwa hajasilimu bado. Sasa Mujrimu alisikia kwamba mtu akikaa swafu ya kwanza baada ya imamu anapata malipo makubwa. Basi alisukuma watu mpaka akapata swafu ya kwanza Mujrimu. Sasa imamu baada surati al-Fatiha akasoma suratul Mursalat, akafikia mahala Mujrimu anajua Kiarabu lakini sio Muislamu. Kafikia mahala akasema pale Mwenyezi Mungu aliposema alam nuhlikil awwalin, alam nuhlikil awwalin, je, hatukuwaangamiza watu wa kwanza? Mujrimu kakaa swafu awwal, akaona kumbe swafu ya kwanza wanaangamizwa. Akarudi swafu ya pili nyuma, akasikia imamu anaendelea kusema thumma nutbi'uhumul akhirin, kisha tunawafatilizia na hao wengine wa pili hao. Akaona kumbe hata safu ya pili wanaangamizwa, akarudi safu ya tatu, akasikia imamu anasema kadhalika naf'alu bil mujrimin, yani kila mtu akiitwa mujrimu tunamwangamiza. Kumbe mujrimu anayekusudiwa pale wala sio yeye. Akatoka mbio, swala ikavurugika msikitini. Mujrimu wa pale ni mtu muovu, aswi, ndo anayekusudiwa. Yeye akajua yeye ataangamizwa kwa sababu anaitwa mujrimu. Kwa hiyo swala za watu zimeharibika. Ndugu zangu, lazima tuwe na waalimu maalumu wa kutusomesha hii dini. Hii dini ina utaratibu wake. Watukufu wa Islamu, pia watoto wetu tuwachagulie marafiki. Marafiki wazuri ndo hawa hawa walimu. Walimu wa kitabu cha Mwenyezi Mungu, walimu wa Qur'an. Wasiwe na marafiki wabaya. Imamu alijichagulia marafiki wabaya wanaotumia hashish, bangi. Sasa imamu akawa anaomba sigareti kwa wale jamaa. Unajua wahuni hawana kheri ya kudumu, Sheikh. Walimchoka imamu, maana siku zote anawagongea wanampa, wakamchoka, wakanyofoa zile tumbaku wakajaza hashish. Alipowagongea wakambandika nayo. Imamu akenda akapiga, kaingia msikitini anaswalisha salatul maghrib. Basi baada ya kusoma suratul Fatiha, alipofika mwisho wala dhallin, akasikia maamuma wanaitikia amin. Sikaona raha bwana. Vitu vishapanda kichwani. Unajua mtu kama hatumii ulevi, akitumia siku moja tu unaganda kichwani. Haraka haraka unamnasa ulevi. Bangi imeganda kichwani, ishamnasa. Akasikia raha vile zile sauti amin, kasikia raha. Sikabidi aongeze tena wala dhallin. Wale maamuma labda bahati mbaya wakaitikia amin. Imamu si akaona imekubalika hiyo, si akapiga ya tatu. Maamuma wakajiuliza hizi wala dhalina ziko ngapi? Wakanyamaza. Kunyamaza kawageukia kule kule, haya haya wala dhalin. Hata tazama, unaona balaa hili. Kwa hiyo lazima tuchague marafiki ndugu zangu.
Tabia inaambukiza. Ukiwa na rafiki mzuri atakuambukiza mambo mazuri mazuri, na ukiwa na rafiki mbaya atakuambukiza mambo mabaya mabaya. Kwa hiyo tunatakiwa tutahadhari kweli kweli, manake sisi tumeletwa mwisho wa dunia, mtume wetu ni Mtume Muhammad. Tunatakiwa tumfuate, tufuate mafunzo yake aliyotufundisha. Bila hivyo siku ya Kiyama atakuja kutushtaki. Tena bora nyie watu wa Jibondo, madrasa yenu mmeiandika Madrasatul Qur'anil Karim au Madrasatul Qur'anil Azim. Madrasatul Qur'anil Karim, yani madrasa ya Qur'an tukufu. Bora vijana watapata kuhifadhi Qur'ani kisha wakaifanyia kazi, isije ikawa balaa siku ya Kiyama. Mtume akasema, Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, Mwenyezi Mungu, watu wangu wameifanya Qur'ani ni kitu cha kuhamwa, wameikimbia, hawakuitaka. Watu wanakusanya misahafu wanaweka tu majumbani, haisomwi. Sasa ni bora zaidi kufungua madrasa ukaiandika Madrasatul Qur'anil Karim. Mwenyezi Mungu awalipe kheri walioanzisha madrasa hii. Ndugu zangu, dunia hii tunapita tu. Mambo ya kuwekeza mbele ya Mungu ndo haya, kufanya khairati mbalimbali ili tupate kuzikuta baada ya kufa. Hapa duniani tunapita tu. Bwana mmoja anasema, lau kanat dunya tadumu liwahidin lakana rasulullahi fiha mukhallada, lau kama hii dunia ingalikuwa inadumu kwa mtu yoyote aishi milele hapa, basi angalistahiki mjumbe wa Mwenyezi Mungu kuishi milele hapa duniani. Lakini yeye kaambiwa innaka mayitun wa innahum mayitun. Imetumika balagha ya hali ya juu, kaannahu qad mat, innaka mayitun, hakika we Mtume Muhammad utakufa, wa innahum mayitun, na hao wote watakufa. Yani sisi sote tutakufa. Lakini swigha iliyotumika kama vile mtume amekwisha kufa, wewe ni maiti na hao umati wako wote ni maiti. Na kwa hakika ndivyo ilivyo. Kama vile Waswahili wakasema, sawa bwana, mimi maiti mtarajiwa. Sio uongo, ni maiti mtarajiwa kweli. Sisi sote ni maiti watarajiwa. Kama si sasa hivi, baadaye tutakuwa min ashabi alquburi, katika watu wa makaburini. Sasa ndwe ndwe ya nini bwana wewe? Karibu tutakufa sisi. Ndwe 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 ya nini? Kuwa mpole tu. Sikiliza Mwenyezi Mungu anavyoeleza ndani ya Qur'an. Wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula.